Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmitry Kuleba amesema pindi Kiev itakapoamua kufanya mazungumzo na Moscow, basi itafanya hivyo, lakini si kuzungumza na Rais Vladimir Putin. Kuleba ametangaza hayo katika mahojiano na kituo kimoja cha redio cha Italia. Putin amefanya uhalifu mkubwa sana, Kuleba aliambia kituo hicho kwa njia ya simu na kuongeza kuwa ni wazi kwetu kwamba hatutaweza kamwe kumuona Rais Putin na Rais Volodymyr Zelensky wakiwa wamekaa meza moja. Tunaweza kujadiliana na Urusi baada ya kuondoka kwa wanajeshi wake kutoka katika maeneo yetu, lakini sio na Rais Putin, Kuleba alisisitiza. Alipoulizwa kama hii itamaanisha kuongezeka kwa mzozo, Kuleba amesema kuwa ubaya zaidi tayari umetokea, hakuna kitu kinachoweza kutushangaza tena, na kwamba vita vimekuwa vya jumla tangu mwanzo. Mashambulizi yetu ya hivi karibuni yatatupatia ushindi na tutaendelea kupambana, hatuna njia mbadala, mwanasiasa huyo alisema na kuongeza kuwa si rahisi kwa askari wetu kusonga mbele, lakini tutafanya hivyo, Kuleba alisema kuhusu mashambulizi hayo ambayo aliyataja kuwa yanaendelea polepole lakini kwa uthabiti. Waziri huyo amesisitiza pia kuwa wakati uko upande wa Ukraine, kwani kwa sasa ukweli uliopo ni kuwa jeshi la Ukraine uwezo wake unakuwa, huku jeshi la Urusi uwezo wake ukipungua. Mwanasiasa huyo amezidi kujibebedua kuwa vita vitaisha tu endapo Ukraine itataka. Mwanasiasa huyo pia ameishukuru Italia kwa silaha na vifaa ambavyo iliwasilisha kwa Ukraine, akibainisha kuwa hakuna kitakachotosha hadi watakaposhinda vita, na pia ameomba patiwe silaha zaidi pamoja na mifumo ya kupambana na ndege. Mnamo mwezi Oktoba mwaka 2022, Rais Volodymyr Zelensky alipiga marufuku Ukraine kufanya mazungumzo yoyote na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Mwezi uliofuatia alipendekeza jukwaa la amani ambalo lilitaka Urusi kujiondoa bila masharti kutoka kwa maeneo ambayo Kiev inadai kuwa ni yake, ikiwa ni pamoja na Crimea. Kiev imesisitiza kuwa huo ndio ulikuwa mfumo pekee unaokubalika wa mazungumzo tangu wakati huo. Urusi yenyewe imekataa mapendekezo hayo na kuyaita kama ya udanganyifu na kuongeza kuwa Ukraine kutambua ukweli ndio sharti la mazungumzo yoyote ya amani. Mpenzi mtazamaji wa Arusha One TV, tunakukumbusha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu tunapoziweka hapa. Wakati huo huo ni kuwa rais wa Serbia Aleksandar Vučić amesema juhudi zote za nchi za magharibi kuisaidia Ukraine kuishinda Urusi kwenye uwanja wa vita ni bure, na badala yake ameitisha wito wa mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev. Kwa sasa ni wazi kwamba hakuna chochote na mwisho wa mzozo hauonekani popote. Vita vinaendelea kwa nguvu zote na Urusi haitashindwa kwenye uwanja wa vita, rais huyo wa Serbia alisema na kuongeza kuwa mapatano kati ya Urusi na Ukraine yatakuwa matokeo bora zaidi. Ninaona mipango inakuja kutoka kwa baadhi ya nchi za Kiarabu. Natumai kuwa kuna kitu kitatuleta karibu na amani, Vučić alisema, akiongeza kuwa kusitishwa kwa vita kutakuwa na maslahi hadi kwa rais wa Marekani Joe Biden ambaye anawania kuchaguliwa tena mwaka 2024. Uchumi utastawi, bei ya nishati itashuka, kila kitu kitakuwa rahisi. Nadhani anajua kuwa suala kubwa katika uchaguzi wa Marekani ni uchumi, Vučić alisema. Mpenzi mtazamaji wa Arusha One TV, tunakukumbusha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu tunapoziweka hapa. Na kwingineko ni kuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amemkosoa mrithi wake Joe Biden na kumuita kuwa ni mwenda wazimu na asiye na akili. Trump ameyasema hayo kwenye jukwaa la mtandao wake wa kijamii wa Truth hiyo Alhamisi, akisema kuwa sera za mwanasiasa huyo wa Democratic zimeharibu kabisa nchi ya Marekani. Kile ambacho Joe Biden ambaye hawezi kuunganisha sentensi mbili pamoja amefanya kwa nchi yetu iliyokuwa maarufu kupitia mpango wake wa kufungua mipaka kinaweza kuwa kosa kubwa na baya zaidi kuwahi kufanywa katika historia ya Marekani, Trump aliandika, akisisitiza kuwa uvamizi wa Marekani lazima ukome mara moja. Nchi yetu inaangamizwa na mtu mwenye akili, mawazo na IQ ya mwanafunzi wa darasa la kwanza, Trump aliendelea kumsusuika Biden kwa kusema hivyo tena akirudia mara nyingi. Sauti ya pili ya Trump ya matusi ilisikika ikisema Biden hakuwa bubu tu bali pia sina uwezo, akisisitiza kuwa utawala wa Biden umeongeza mafuriko ya uhamiaji nchini Marekani ambayo hajawahi kushuhudiwa tangu kubadilishwa sera nyingi za uhamiaji alizozitia saini. Hiyo siku ya Alhamisi, Trump alikana hatia ya mashtaka yaliyotolewa na ofisi ya mwendesha mashtaka maalum Jack Smith kuhusiana na madai ya kushughulikia vibaya nyaraka za siri, sawa na mashtaka kadhaa ya uhalifu yaliyokuwa akimwandama. Trump amemshutumu Biden na idara yake ya haki kwa kuongoza wachawi wa kumuinda, huku wakichochewa na chuki binafsi na nia kumnyima nafasi katika uchaguzi wa mwaka 2024.
Mapema wiki hii Trump aliambia hadhara ya watu huko Alabama kwamba atamteua mwendesha mashtaka maalum kuchunguza uhalifu wa familia ya Biden katika siku yake ya kwanza tu ofisini, ikiwa atapata tena nafasi ya kuingia katika ikulu ya White House. Mpenzi mtazamaji wa Arusha One TV, tunakukumbusha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu tunapoziweka hapa. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Afrika Magharibi ni kuwa Marekani imesema inaunga mkono juhudi za kurejesha utaratibu wa kikatiba huko Niger kufuatia mapinduzi ya kijeshi ya mwezi uliopita, baada ya nchi za eneo hilo kusema kuwa zitatuma wanajeshi kuingia kati na kumrejesha rais aliyepinduliwa. Katika taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken, imesema kuwa Washington inasimama na jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS katika kuitaka serikali ya kijeshi ya Niger kujiuzulu, akisisitiza haja ya utulivu wa kisiasa na mshikamano wa kijamii. Tunarudia kulaani kuwekwa kizuizini kwa Rais Mohamed Bazoum, familia yake na wanachama wa serikali, pamoja na mazingira yasiyokubalika ambayo wanashikiliwa, na tunataka waachiliwe mara moja. Mwanadiplomasia huyo wa Marekani amesema na kuongeza kuwa maafisa wa Washington wanatumai ECOWAS itachunguza njia zote za utatuzi wa amani wa mgogoro wa Niger. Kauli za Blinken zinakuja saa chache tu baada ya Jumuiya ya Maendeleo Afrika Magharibi ECOWAS kusema itaanza kuandaa vikosi vya kijeshi ili kuingilia kati mapinduzi yaliyofanyika huko Niger na kumrejesha Rais Mohamed Bazoum madarakani. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.